Pamoja na changamoto ya uwepo wa janga la UVIKO-19, sekta ya utalii nchini Tanzania imetajwa kuendelea kuwa stahimilivu, ambapo idadi ya watalii na mapato yameendelea kuongezeka. Haya yamebainishwa leo na Waziri wa Utalii nchini Tanzania, Balozi Dr. Pindi Chana, wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Dr. Pindi amesema katika mwaka 2021 Tanzania imefanikiwa kupokea jumla ya watalii wa kimataifa 922,692, ikiwa ni ongezeko la asilimia 48.6 kutoka watalii 620,867 kwa mwaka 2020.
Katika kuendeleza kuenzi falsafa za Baba wa Taifa, wizara imezindua mpango wa miaka 10 wa kuhifadhi kumbukumbu, kuenzi na kusherehekea urithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika kutekeleza mpango huo, wizara imeratibu adhimisho la kumbukizi ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za elimu, makundi ya vijana, asasi za kijamii na wananchi kwa ujumla. Kilele cha maadhimisho hayo kilifanyika tarehe 13 Aprili Mwitongo, Butiama, mkoani Mara.
Aidha, mapato yatokanayo na watalii wa kimataifa yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 714.59 mwaka 2020 hadi dola za Marekani bilioni 1.3 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 83. Mafanikio hayo yamechochewa na juhudi mbalimbali zilizofanywa na wizara hiyo. Wakichangia bajeti hiyo, baadhi ya wabunge wamesema filamu ya Royal Tour iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan imetajwa kuutangaza zaidi utalii wa Tanzania na kwamba filamu hiyo imechochea sekta ya utalii kukua na kutangaza vivutio vilivyopo nchini humo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kumpongeza tour guide wetu namba 1 Tanzania, naye si mwingine ni mama yetu Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuifungua nchi yetu kiuchumi, lakini vile vile kwa kuendelea kuitangaza nchi yetu kiutalii na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia filamu ya Royal Tour tumeona mafanikio yake yameanza kuonekana, na mimi binafsi pamoja na wananchi wa mkoa wa Arusha hususan wadau wa utalii ambao baadhi yao wako hapa siku ya leo, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake hizi za kuendeleza sekta hii ya utalii, lakini vile vile tunamuunga mkono na tunamshukuru sana. Naomba sana wizara pamoja na taasisi zake pia basi zijitahidi kuenda na kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kukuza utalii wetu hapa nchini.
Swala la Royal Tour. Mheshimiwa Naibu Spika, Royal Tour pamoja na yote mema yaliyozungumzwa, lakini ningependa kurudi kwenye historia yake kidogo kwamba ile ni series ambayo huwa inafanyika ikiongozwa na yule ndugu yetu Peter Greenberg ambaye ni mtu mwenye nishani nyingi sana za kimataifa katika eneo hili. Na ile inatolewa kwanza kwa nchi ambayo ina vivutio mahususi vya utalii, na pili nchi ambayo ina kiongozi ambaye amethibitisha kuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi katika masuala ya kukuza uchumi. Kwa hiyo kwa Royal Tour ile kufanyika hapa ni kwamba tumequalify kuwa na nchi yenye vivutio hivyo na pia kuwa na rais ambaye amethibitika kidunia kwamba ana ushawishi mkubwa katika kusukuma uchumi wa nchi yake. Kwa hilo lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa qualify kufikia hapo. Na hii Royal Tour huwa inaongozwa na wakuu wa nchi. Najaribu kusema hivyo kwa sababu kuna watu wanapata shida kwamba kwa nini tusingetumia sijui mastaa wa dunia. Mastaa wa dunia ustaa huwa unaisha. Lakini fikiria mpaka leo kuna mahali unaenda unauliza unatoka nchi gani? Tanzania, the country of Nyerere. Mpaka leo Nyerere bado wanamkumbuka. Sasa tunajaribu kujenga legacy nyingine sasa ambayo itaendeleza pale ambapo pamebaki ili kuweza kuendelea kukuza uchumi wa nchi.
Kwa mujibu wa Waziri Dr. Chana ni kwamba mwaka wa fedha 2022 mwaka 2023 makadirio ya maduhuli yatakayokusanywa kutokana na sekta ya maliasili na utalii ni shilingi bilioni 670.8. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 469.3 zitakusanywa kutoka TANAPA, NCAA na TAWA na shilingi bilioni 201.4 kutoka idara ya mifuko na taasisi nyingine ya wizara.
Waziri huyo hii leo aliliomba Bunge la Tanzania liidhinishe bajeti ya shilingi bilioni 624.1 kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 443.7 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 180.4 ni za miradi ya maendeleo. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.